Naam, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Sasa twende na muda haraka haraka. Kwenye video hii nilisema kwamba nitaelezea jinsi ya kuapply. Jinsi ya kuapply baada ya kuwa umefungua email, baada ya kuwa umefungua channel yako kama video za nyuma. Kwa ambaye hajaziona hizo video, unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu, ukascroll chini, utaziona hizo video zinaelekeza hatua kwa hatua jinsi gani ya kufungua email. Okay. Baada ya kuwa umefungua email, nimeshaelekeza jinsi ya kufungua YouTube Studio. YouTube Studio nikaelekeza kitu kinachoitwa YouTube Partnership Program. YouTube Partnership Program nikaelezea kitu ambacho ni watch time na vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo. Sasa baada ya kuwa umetimiza vigezo, tukasema kwamba kwenye video inayofuata tutaelezea jinsi gani ya kuapply. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi gani ya kuapply na kuapply ni nini. Sasa hebu tuende pamoja. Baada ya kuwa umetimiza vigezo, yani namaanisha kwamba ukitimiza subscribers 1000, so subscribers 1000 tu, ukatimiza watch time 4000 au ukatimiza na views milioni 10 ndani ya miezi 3, automatically YouTube wanakutumia email, wanakutumia ujumbe wa email kwenye email yako ambao unakutaka uapply. Au ukiingia kwenye YouTube Studio utakuta pale pale imepiga tick automatic, imekuandikia neno apply. Jamani, kwa ambao hawaelewi apply ni nini, apply kwa Kiswahili ni kuomba, ni kuomba. Kwa hiyo maana yake wanapokuambia uapply, maana yake ni kuomba, wanakuwa wanakutaka wewe uombe ruksa, ridhaa ya wao kukuingiza katika mfumo ule ambao nimeshaelezea nyuma, mfumo wa YouTube Partnership Program. Yani lengo la YouTube kukutumia email ya kuapply, wanakuwa wanataka wakuingize katika mfumo wa YouTube Partnership Program. Haijalishi kwamba umemaliza vigezo vyote, lakini bila kuapply hawawezi kukulipa au hawawezi kukuingiza kwenye mfumo wa malipo kwa sababu hawajajiridhisha na nyaraka zako na umiliki wa chaneli yako. Kwa lengo la kuapply, wanakuwa wanataka wajiridhishe na umiliki wa chaneli yako, vitambulisho, vielelezo kwamba ndio mimi ni mmiliki. Yes, uko wapi, unapatikana nchi gani? Je, hiyo nchi ina support YouTube ndio au hapana? Wakiona una kila vigezo, je, video zako hazina copyright, zimekizi vigezo vyote na masharti yote? So tunaelewana hapo? Hapo ndipo sasa YouTube wanaweza kukuingiza kwenye mfumo wa malipo. Sasa ili wakuingize huko, lazima ufanye kitu ambacho ni kuapply. Baada ya kumetimiza watch time 4000 au views milioni 10 ndani ya miezi 3 au na subscribers 1000, ambapo subscribers 1000 hiki ni kitu cha lazima. Kwa hiyo sasa, na maana gani kusema hivi? Na maana kwamba baada ya kuwa umetimiza vigezo, baada ya kuwa umetimiza vigezo kwamba tayari una subscribers 1000, una masaa 4000 na una views milioni 10 ndani ya miezi 3, YouTube ambapo watakuwa wamekutumia ile email, kwenye email yako watakutumia ujumbe unaokutaka kwamba kwanza hongera, umefanikisha kujiunga hivi na hivi, umefanikisha kumaliza vigezo hivi na hivi. Sasa unatakiwa uapply ili kuingizwa kwenye mfumo wa nini, wa malipo. Kwa hiyo utabonyeza lile neno apply. Ukisha apply, kuna vitu utavijaza pale, utajaza jina lako, lakini pia ningeshauri kitu kimoja kwamba kabla ya kuapply, narudia tena, kabla ya kuapply hakikisha una nyaraka zote muhimu. Na kazia tena hapa, kabla ya kuapply hakikisha una nyaraka zote muhimu. Kama ni passport, leseni ya udereva, voters card, ID au national ID. Kati ya hivyo vitu vinne uwe nacho kimoja ambacho kinakutambulisha wewe ni raia wa ile nchi ambayo utaenda kujaza pale. Usiwe wewe ni mwanaume, vitambulisho ulivyo navyo ni vya mwanamke. No. Ilheri au ni afadhali umtafute yule mwanamke mwenye vitambulisho akusaidie kujazia taarifa zako aweze kuapply. So tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo nina maana gani sasa? Kumbe kuapply ni kujaza taarifa muhimu, ni kujaza vielelezo muhimu ambavyo YouTube wanataka au YouTube ambavyo wanavitazamia ili waweze kukuingiza katika mfumo wa kulipwa. Sisi tunaelewana hapo? Sasa ili YouTube wakuingize kwenye mfumo wa kulipwa, ndio pale watakutaka uapply, na kuapply kwenyewe lazima ujaze Google AdSense. Sasa Google AdSense ni nini? Nitakuja kuelezea kwenye video nyingine kwamba Google AdSense ni kitu gani, kwa sababu muda hautoshi, lakini bado niko hapa kwenye kuapply. Sasa unapokuwa umeingia pale kwenye form, ni form ya online. Unapokuwa umeingia kwenye ile form ya online ya kuapply, watakutaka ujaze majina yako, labda unaitwa Musa Kamara Musa. Watakutaka utaja nchi, niko Tanzania, yes. Uko Kenya, uko Uganda, yes. Baada ya pale watakutaka utaje region, unaishi mkoa gani, kama ni Dar es Salaam. Pale watakutaka ulink, uweke link ya akaunti yako, utaweka. Kama ni YouTube utaweka, kama ni website utaweka pale, au kama ni link ya kitu chochote pale utaweka, kwa sababu zote zina connect na Google AdSense. Nitakuja nitaelezea Google AdSense ni kitu gani. Baadaye watakutaka utaje labda kodi za nchi, watakutaka uweke kielelezo, national ID, kitambulisho, watakutaka pale upige picha kuthibitisha kweli ni wewe. Kwa hiyo unapokuwa una apply, unapokuwa unajaza ile form, hakikisha vielelezo vyote vya muhimu unavyo. Sisi tunaelewana hapo? Hakikisha vielelezo vyote unavyo. Baada ya pale utajaza taarifa zako. Baada ya kuwa umetaja sasa, umejaza taarifa zako, utabonyeza next, utabonyeza apply, utabonyeza submit, then maombi yatakuwa yametumwa kule YouTube. Then YouTube wanaweza akaangalia sasa kwamba huyu mtu amekidhi vigezo na nyaraka zote za muhimu, watakutumia pini ambazo hizo pini unajaza kwenye AdSense. Sasa kwa video nyingine nitakuja nitaelezea Google AdSense ni nini na hizo pini zinapatikanaje baada ya kuwa umeapply. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.